Kidole.
Mm.
Nikamwambia sasa mzee, ndo nini hiki kidole cha nini sasa? Akaniambia chukua hicho kidole. Si tukaenda na kile kidole nyumbani pale. Pap, tukatulia sasa.
Mm.
Akanambia lete moto. Nikapeleka moto, lete na sufuria.
Mm.
Nikachukua sufuria, nikapeleka pale, tukakoka moto fresh, tuka nani kile kidole. Yaani si unajua nyama inavyo nani. Kile kidole tukakiweka kwenye sufuria bila kuweka maji wala nini. Tumekinani, tumekikausha, tumekikausha, tumekikausha. Kikakauka. Afu nikaanza kukinani, yani kama kukibonda bonda hivi. Nikaanza kukibonda bonda afu yani nimekitoa sasa pale kimeshakauka.
Kikiwa bado jikoni. Mm.
Yani si unajua hata nani ukichoma kama, yani hata kama ni mti kama ukiuchoma afu unaweza ukachukua afu ukibonda bonda hivi.
Si unakuwa kama labda mkaa unaungua.
Ayo inakuwa kama mkaa labda umeungua hivi.
Mm.
Sasa nikakibonda bonda kile kidole. Akanambia alete. Nikaenda. Mimi mwenyewe sikujua kwamba yule mzee ana tunguli. Na sasa kanambia lete hicho kidole. Huo unga unga sasa.
Mm. Hicho kidole cha huyo mtoto mchanga marehemu.
Maana nimesha kibonda bonda sasa ni unga unga sasa. Akanambia leta hapa. Akachukua na nani? Kuna mafuta nani sijui zinaitwaje hizo. Mimi nazijua kwa Kiruga tu, sio wenyewe kwa Kiswahili wanazitaje.
Zinaitwaje kwa Kilugha?
Yaani nyonyo, yani au zinaitwa, yani ukizinani hivi inakuwa na mafuta fulani hivi. Sio zinaitwaje lakini na asali.
Mm.
Asali na Yesu unaijua sasa asali.
Asali inafahamika.
Na asali kanambia leta hivyo vitu hapa. Nikampelekea vile vitu akaweka kwenye tunguli yake pale. Usiku sasa, kesho yake tunaenda kupanda, yani usiku tumelala kama sasa hivi. Usiku wa manane, mimi saa 8 ile akaja kuniamsha. Akanambia tunatakiwa twende wapi? Shambani.
Mm.
Nikamwambia mzee, sasa hivi si tutaenda kesho asubuhi, sasa hivi si usiku. Akanambia nyanyuka wewe unapoteza mali. Twende shambani wewe. Mimi nikamwambia haya sawa. Tukaenda shambani. Sasa tulipoenda shambani tukaenda kama mashamba 10 hivi ya watu. Tunaenda pale tunamwaga kidogo kidogo.
Mashambani kwa watu mnamwaga ule unga wa kile kidole cha ule mtoto.
Mashambani kwa watu. Ule unga sasa kauchanganya na matunguli yake sasa ni kachanganya na dawa dawa zingine.
Mm. Kachangana na dawa zingine.
Mimi sizielewi yani. Tukaanza kumwaga kidogo kidogo pale.
Mm.
Pale mwaga, tukamwaga, tukamwaga kama mashamba 10 usiku huo.
Mm.
Tukamwaga, akanambia turudi.
Mm.
Tukarudi nyumbani, tumelala, asubuhi tunaamka, akanambia chukua wewe nani, nikakoroga kwenye nani mbegu. Ile mbegu yetu sasa kuna viunga fulani nimevibakisha, tukakoroga kwenye mbegu.
Mm. Kwa utaratibu ulikuwa ni kwamba mnaenda shamba fulani mnamwaga kidogo, mnaenda shamba fulani na mnaenda kwa kawaida hivi mnatembea kwa mguu ama mlikuwa mnatumia usafiri gani?
Yani we acha tu. Tunapanda kijiko. Si unajua kijiko?
Kijiko hiki chakula.
Kijiko hiki chakula hiki kijiko.
Wacha bwana Haji, bwana Alhaji.
Yaani mimi ndio maana nakwambia niko serious, hata kucheka sicheki kwa sababu hizo changa kijiko hiki kijiko.
Kijiko kile kijiko mnapandaje? Hebu niambie.
Kijiko kile hata mimi mwenyewe sijui anafanya fanyaje.
Mm.
Kijiko kile unakiona kabisa hivi kijiko, lakini kinakuwa kikubwa hivi.
Mm.
Kijiko kile. Sasa mimi siku moja mimi mwenyewe nikashangaa. Ananiambia twende sasa. Unaona?
Sasa mle mkipanda mle mnakaa tu kama tulivyokaa mimi na wewe, mnasimama, mnafanyaje?
Yaani mmoja anakaa kwa mfano kama hivi. Mmoja anakaa kwa mbele, mwingine anakaa kwa nyuma. Yaani kama kwenye pikipiki.
Mm.
Unaona?
Mm. Begani kuna dereva na abiria.
Yaani kama kwenye pikipiki.
Mm.
Sasa mimi mwenyewe nikishangaa kijiko ni kidogo, lakini nimekaa kabisa hivi. Tunapita tu angani hivi. Alafu sasa kule angani sio kwamba eti mimi nitaona kitu kwamba nimepita angani hivi. Mimi kuja kushtuka tupo shambani ya mtu. Unaelewa?
Mm.
Yaani tuna nani kila kitu tunamwaga pale, tunaenda shamba nyingine tunamwaga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa tukamaliza mashamba yote.
Jiko. Kumbe wachawi wa mimi nasikiaga huwa wanatumia ungo kufanya usafiri zao, ungo au fisi. Lakini kumbe kuna njia nyingine ya kijiko.
Kuna njia nyingine ya kijiko. Hata ungo nitakwambia, wewe nimekuambia wewe subiri na vitu vingi vya kukuambia leo.
Sawa, ngoja nikae kwa kutulia.
Yaani wewe kaa kwa kutulia, relax.
Sawa sawa. Nimepoa. Nimepoa.
Yaani hata ungo wanatumia sana tu.
Mm. Hii ya kijiko ndio imenishangaza.
Ya kijiko nao mimi mwenyewe ndo nimeshangaa kwa sababu kwani huyu mzee vipi? Huyu mzee ni Mkamba sasa. Yaani ni mtu wa Kenya huko. Yaani sio mtu wa humu.
Mm.
Mimi mwenyewe nikashangaa. Huyu vipi kijiko hiki?
Kabila la Wakamba.
Kabila la Wakamba. Yaani anaweza akausha mshale hivi kwamba anataka, yani kwa mfano anataka akuue kama wewe hapa.
Mm.
Kwamba si umemwibia, si umemfanyia nini, akiamua ni kukuua, yeye anavuta tu.
Mm.
Tukatumia vijiko kusafiri.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa tukafika ile stage sasa mimi na mimi sasa nikaanza Kama nazoea sasa mimi ile hali kama naipenda sasa. Lakini huku naipenda huku sipendi, unaona?
Mm.
Kumbe hali mbona sasa mimi inaniletea wakati mgumu?
Mm.
Nikamwambia sasa mzee, hii hali mimi kama inaniletea wakati mgumu sasa.
Mm.
Akanambia wewe mbona unakuwa fala wewe? Unaachia yani unaacha mali. Nikamwambia sasa naachaje mali mzee?
Mm.
Akanambia wewe nimekuona yani umeteseka sana, kwa hiyo unatakiwa usaidiwe kwa nguvu za giza, yani kwa hali yoyote ile. Kwambia kuna nguvu za giza, nguvu za giza yani nguvu za giza sijui ujue, yani nguvu za giza kaniacha hoi kidogo hizo nguvu za giza. Unaona yani kumbe nguvu za giza ni uchawi.
Mm.
Sio kwamba eti ni nguvu fulani unazipata usiku, yani ni uchawi.
Mm. Ndio.
Ndo nguvu za giza hizo.
Mm.
Sasa akaanza kuniambia hii changamoto ya kuna nini ya kupandia tumemaliza. Sasa hivi mahindi yameenda sasa.
Mm.
Yaani huo mfumo unaokuambia ni mfumo wa kuchukua mahindi ya watu shambani.
Ah, kwa maana hiyo, yani maana yake ni nini hapo?
Kama
Mfano umeenda kwenye shamba la mtu, mfano umekuja kwenye shamba langu, umenyunyiza ile huo unga wa hicho kidole cha maiti ya huyo mtoto, maanake mimi mazao yangu nikivuna yanakuja kwako.
Kwa mfano wewe si unataka uvune gunia kama 20, mi pale tunagawana pasu kwa pasu.
Ah. Zako 10, zangu 10.
Zako 10, zangu 10. Na zile za kwako tena nikikupata lazima nikuchanganye. Sio kwamba zile za kwako nazifanyia lengo. Yaani zile za kwako ukizipata zile za kwako, yaani mara umeuza, mara au na
Yani zile mfano mimi shamba langu nitavuna hizo gunia 20. Wewe utaniibia kwa kiuchai wako gunia 10. Mimi nitabaki na 10. Lakini zile 10 zangu nitakazobaki nazo bado tena tutagawana tena vitu vingine.
Yaani bado nitakusumbua. Yaani nitakusumbua kwa sababu yaani nitakusumbua
Yaani sitafanya kitu cha maana.
kitu cha maana. Ndio maana unasikia kuna watu wengi sana huko watu wanalalamika, sisi tunalima sana afu hatufanyi jambo lolote la msingi. Unaona? Kwa hiyo pale mimi ninachokifanya mimi na changanya kama una familia kubwa, mimi pale nagonga familia.
Mm.
Unaona? Yaani kama mtoto wako akiingia huyu homa, anaingia huyu homa. Akiingia huyu homa, anaingia huyu homa. Ili pale wewe utakuwa unauza yale mazao yako, unayauza mazao yako kutibu wale watoto.
Mm. Kuwatibu wale watoto.
Lakini pale sio kwamba eti ni Mungu sasa, yani ni hizo nguvu za giza zinazokuambia sasa, yani tunakunyang'anya.
Huo uchawi na ushirikina.
Sasa wewe yani ushirikina sasa.
Mm.
Sasa utashangaa wewe tena utasema mwaka mwingine tena ndo nitafanya hicho kitu.
Mm.
Unaona? Yaani hapo nakueleza kwa ufupi, yani leo nataka nikueleze vitu vingi, ndio maana nakueleza kwa ufupi ufupi hivi.
Haya, nieleze.
Sasa kwa mfano kama mahindi haya yakifika stage fulani hivi yanaanza kutoa mbelewele.
Mm.
Mahindi haya
Yale maua maua au zile ndevu ndevu.
yale maua maua yale ya juu yale.
Mm.
Yale ujue ndo watoto wa mahindi wale.
Mm.
Kwa utaalamu, yani yale ndo watoto wa mahindi. Kwa mfano sasa ukichukua zile mbelewele, unachukua unaenda shambani kwa mtu, unachukua kama tatu hivi, unaanza yani unachukua vile vidude vile.
Mm.
Unaenda tu unachukua vidude vingapi, unaenda shamba la mtu mwingine unaenda kuchukua vidude vingapi, unaenda kumwaga shambani kwako hivi. Wewe shambani kwako si unajua kuna vitu.
Mm.
Kwa hiyo ukimwaga pale sio kumbe tumemwaga tu zile mbelewele, ila pale umeenda kuchukua vitu. Yaani umeenda kuchukua mzigo wake wa mahindi pale. Yaani umeenda kugawana sasa. Yaani ukimwaga pale yale mahindi, wewe hata kama ukilima nani tuseme ekari moja, utashangaa unavuna gunia 25.
Mm. Mm.
Yaani nyingi zaidi kuliko yule anayelima ekari 100 sijui ngapi kuliko yani.
Nyingi zaidi.
Yule hata kama akipata tuseme ekari 100 akipata magunia sijui mangapi sijui 100 ngapi, lakini pale umempiga kwa sababu pale wewe unayelima ekari moja lazima upate mengi zaidi.
Mm.
Alafu tena yule anayepata magunia sijui 100 na utashangaa anamaliza kesho tu hapo.
Mm.
Afu wewe bado tu hivi vya kwako hivi hata kama ni vitano bado vipo.
Sasa uchawi ni hatari, unarudisha watu nyuma. Unajua watu wanalima kwa tabu.
Watu
Hasa watu wa vijijini huku wanatumia kilimo cha mkono, wanalima zamani zamani, alafu bado tena unakuja unampiga mazao yake.
Bado tu tena na
Kwa hiyo utaalamu alikuachia bado nao mpaka saizi au?
ule mimi ndio maana nakwambia nina vitu vingi vya kukueleza.
Mm.
Nitakuelekeza hapo mbele hapo. Yaani tunapoelekea.
Sawa. Sawa, kwa mkao tumeishia sasa pale kwenye hilo zoezi la kunyunyiza kwenye mashamba ya watu.
Sasa pale si mazao yakatolewa.
Mm.
Sasa ile pale kama nikawa sasa naijua kwamba akinielekeza sasa zaidi nitajua, yani nitakuwa naijua kwamba akinituma nenda kafanye hiki, nenda kafanye hiki, nitakuwa nafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Najua sasa.
Mm.
Ile sasa akaniambia nataka nikufundishe tena na ni nyingine. Yaani uchawi mnaenda Kitengo hadi kitengo. Yaani kama tuseme kama ni shule unaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano hadi sasa utakapokuja kuwa sijui nani, sijui profesa, sijui utakuwa nani sasa.
Hatua kwa hatua. La, unapanda cheo sasa.
Yaani unapanda cheo kwamba yani unapangiwa kazi yako kwamba wewe utakuwa unasimamia hivi, utakuwa unasimamia hivi, lakini kiuchawi sasa. Unaona? Sasa mimi akanambia kuna kitu kingine nitakufundisha, nikamwambia sawa. Sisi
Hapo nyumbani kwenu wamekusahau kabisa sasa.
yani nyumbani kwetu hapo sina mawasiliano kwa sababu simu yenyewe sijui hata kuitumia simu.
Umepotea yani, hawajui ulipo.
Unaona? Sasa mimi akanifundisha kitengo kingine sasa, akanambia hii ya kunani kijiko, kwamba nikisema nikufundishe kupanda kijiko wewe mwenyewe hii itakuwa ngumu kwa sababu hiki unakikuza. Yaani kuna nguvu fulani ya kukikuza hiki kitu afu kinakuwa kikubwa. Wewe naona hutaweza kwa sababu bado hii utakuja kuwa kama yani utakapokuwa na wewe sasa, tuseme hii ni kama ndege yako sasa, ni kama si unajua usafiri wako.
Usafiri wako.
Kaniambia itabidi nikufundishe nani na ungo. Unaona? Sasa mimi ndo nikaanza kujifunza na ungo sasa. Tukapanda ule ungo. Tukaenda hivi.
Na ni ungo unakuwa tu ni wa kawaida, ungo huu wa kawaida.
Ungo tu wa kawaida, sio kama eti ni ungo. Anachukua tu na nani yake hivi vitu na mwingo, sio mwingo ule. Yaani ule, yani ni kitu fulani kama mkia wa ng'ombe hivi.
Ukoje huo mwingo?
Si unajua mkia wa ng'ombe? Yale manani yake yale madude madude yale.
Manyoya, usinga.
Au usinga. Mimi ndio maana nakwambia ni vitu vingine hata Kiswahili kwa sababu siishi na watu yani ujue. Sasa mimi akachukua ule ungo, afu anaanza kupiga huku, anapiga huku, anapiga huku, na maliza na huku. Nashangaa ungo unanyanyuka.
Anaonyesha alama hizo kama msalaba huku na huku na nyuma.
Yaani yani kama tuseme kama ni ndege sasa ndo anabonyeza sio na nini nini.
Kama ndo ni gari basi anawasha kwanza, anaweka gia,
Anakanyaga mafuta.
anaondoka.
Anaondoka zake. Ngome inaruhusu. Basi anaanza sasa. Tukaenda kwenye majumba ya watu sasa, yani usiku sasa huku kijijini sasa. Shangaa sasa tunatembea hivi juu juu, yani unaona kabisa yani hapo sasa naona vinyumba vipo chini sasa pale. Unaona? Sasa tukaenda,
Spidi yake ikoje ukitumia ungo?
spidi yake tu ni ya kawaida, sio kama eti ni spidi kubwa sana. Spidi yake ni ya kawaida. Sasa si tukaenda. Unaona? Kuna sehemu moja hivi kuna nyumba tulikuwa tunaenda kuanga hapo hiyo nyumba. Sasa mimi nikasema hii hali mbona mimi kwangu itakuwa ngumu na huu na mimi nitamuoa nani nikiwa mchawi? Nikasema lakini fresh tu. Sasa tulipofika kuna nyumba fulani hivi ya mzee mmoja hivi. Wanaitwa mzee, jina lake nalisahau. Unajua majina yao sio yamekaaje? Mzee Chamwile. Anaitwa mzee Chamwile yani.
Mzee Chamwile.
Yani majina hayo si unajua yani wa majina ya kinani ya kiasili.
Majina ya kiasili haya.
Sasa tulipofika pale kwa yule mzee akanambia pale tunatakiwa twende tukawange. Yaani kumbe yule mzee wanapigana vita. Sasa mimi nikamwambia wote ni wachawi ila wana mabifu.
Wote ni wachawi hao. Ila wana mabifu.
Unajua wachawi wanakuwaga na mabifu nao. Yaani kama walimu au kama wachezaji wanakuwaga na mabifu yani.
Hawapatani. Hawapatani.
Sasa tulipofika pale kwa yule mzee, ule ungo bana ukanasa. Yaani tulikuwa tunatembea hivi ule ungo ukanasa hivi. Tip. Unaona?
Juu kwa juu.
Juu kwa juu ukanasa pale. Tap. Akafanya mambo mimi sijui, ndio maana nakwambia mimi sijui. Namwangalia tu yeye. Akaanza sasa kufanya mambo yake, anarusha tena huku, anarusha huku, anarusha huku wapi? Anarusha huku, anarusha huku wapi? Sasa kumbe wale yani anaweza yani anachukua nani zako. Yaani unaweza ukamuota wewe hivi, hujawahi kumuota fulani kwamba alikuwa anakufanya kitu fulani, yani kwamba fulani, kwa mfano kama mimi hapa, wewe yani unakuja wewe ulikuwa unataka unipige, si ulikuwa unataka uniue, anachukua hisia ya mtu. Yaani anakuchukua kwa mfano kama kitandani mtu umelala hivi. Yaani anaenda kukuingia kwenye fahamu wako. Sasa yule akatumia ule fahamu wake. Kumbe wale ni wengi, yule hayupo peke yake, ile ni kundi la watu. Sasa aka nani, yani yuko pale, lakini pale akatuma salamu kwa wenzake. Sasa pale mimi nikashangaa watu wanakuja tu na ungo huku kunatokea mtu, huku kunatokea mtu. Sasa mimi nikajua pale ndo tumeisha sasa. Sasa kumbe ule ndo msaada wake. Sasa wale watu walivyokuja pale, Wale watu wakaja sasa pale. Tumekaa hivi sasa kwenye ungo sasa mimi na yeye. Ndio nikashangaa ule ungo yani kama unatingishika. Kumbe kule kutingishika ndo karudi sasa pale. Pale nilikuwa nimekaa tu sijui na ligogo sijui nini wanavyosemaga wenyewe. Yaani nikashangaa ungo umetingishika hivi. Ulipotingishika wale wenzake sasa ndo Wakaanza kufanya huku na huku huku na huku jitihada zao sasa za kiuchawi sasa. Ndio si pale tukaondoka. Unaona? Tulipoondoka pale kwa yule mzee, yani tumemkimbia, tumeshindwa.
Mmemshindwa mzee Chamwile.
Mzee Chamwile tumemshindwa. Sasa tukaenda kwa kijana mwingine hivi ana mali. Yaani ni tajiri. Huwezi amini ndugu yangu. Yaani huyo kijana ni tajiri kwa hicho kijiji, nini tajiri. Sasa tulipoenda pale wakanambia hapa tunatakiwa tumloge huyu jamaa. Kesho asiuze hata shilingi 100.
Alikuwa anafanya biashara huyu.
Alikuwa anafanya biashara ya maduka, anauza sio maunga sio manini, anauza hapo dukani kwake. Kaambia yani asiuze. Labda mtu aende pale akamkope tu. Unaona? Kaenda pale, yani tunataka hiyo njia yote tunaifanya ili tuue ile duka. Sijui
Kwa sababu gani? Aliwakosea nini?
Amemtukana yule mzee shambani, walikuwa wanagombea nani mpaka. Sasa alivyomtukana yule, na sasa akasema nitakuonesha. Ndio maana hata ndugu yangu hata ukitembea hivi kwenye harakati zako mtu akikwambia nitakuonesha, angalia sana. Sasa yule akamwambia nitakuonesha wewe kijana, si wewe si ni una jeuri, nitakuonesha sasa. Sasa yule kijana akamwambia wewe mzee utanifanyaje? Mimi nina hela, wewe utanifanyaje sasa kwa mfano wewe? Akamwambia sawa, tutaona. Sisi tukaenda pale, tukaanza kuzunguka ile nyumba, tukaanza kuzunguka ile nyumba. Sasa mimi mchana sasa kweupe, sio mbali sana, nikaenda na baiskeli pale, mzee alikuwa na baiskeli. Nikaenda na baiskeli pale, nikaenda kufuata vitu, lakini nimefuata vitu kukopa, sio kununua. Unaona? Yaani mchawi ni kama mwizi yani. Nilipoenda pale nikamwambia naomba nikopeshe kilo 1 ya sukari. Akanambia, bali nimeenda kuchunguza, akanambia toka asubuhi leo sijauza, na ilikuwa nimeenda saa ngapi? Nimeenda kama saa 8 hivi ya mchana. Yaani nimeenda tu makusudi. Akanambia yaani mimi toka asubuhi sijauza ndugu yangu. Kila anayekuja ananiambia nimkopeshe. Kila anayekuja ananiambia nimkopeshe. Sasa hali itakuwaje sasa? Nikamwambia kwa hapo tunafanyaje? Akaniambia ngoja tu mimi nikupe tu, kwa sababu umetoka huko mbali mwenyewe umekuja, kwa hiyo tu mimi nikupe. Yule akanipa ile sukari. Nikamwambia, aliponipa ile sukari yule mzee akaniambia nipe hiyo sukari. Sasa yule mzee nikaona animwagie sima nini yake pale. Nikaona mzee vipi? Akasema sawa, tukatulia sasa. Tukashangaa yule kijana anaanza kushuka. Kwanza akatumiwa nyuki.
Tumiwa nyuki kivipi?
Yaani nyuki ujue zinatumwa nyuki hizi, nyuki unazoziona hizi. Hasa wafanya biashara mimi nawaambia kabisa. Hao wafanya biashara mimi nawaambia. Kwa sababu hivyo vitu nimeviona live. Akatumiwa nyuki pale. Alivyotumiwa zile nyuki akashangaa pale, yani sijawahi kuona nyuki na hazimng'ati wala nini. Sema zinataka tu kwenye, yani zile nyuki kumbe zikigusa kitu yani ndio kwa heri sasa.
Yaani nyuki zimeenda kwenye duka lake.
Zimeenda kwenye duka lake.
Kundi kabisa la nyuki.
Kundi kabisa la nyuki. Unajua nyuki wanatembea wengi nyuki. Sasa alipofika pale zile nyuki, huyu huyu yupo huku kwenye sukari, huyu yupo huku kwenye mafuta, huyu yupo huku, huyu yupo huku. Siku mbili tatu ule watu wakaanza kushangaa anauza kitu kimoja kimoja. Mara akauza sukari hii kwa mtu mfanya biashara mwenzake, mara akauza ni sijui nini kwa huyu, mara akauza sijui nini kwa huyu. Hadi duka sasa hivi ninavyokuambia ndugu yangu limeisha.
I see.
Duka lake sasa hivi yani limeisha. Sema ni mbali, ningekupeleka ukaone kabisa hilo frame. Bado tu lipo.
Imebaki tu frame, ila duka hakuna tena.
Duka hakuna. Ndio nikaamini kweli uchawi upo. Unaona? Sasa mimi nilipoona ile hali nikaona huyu mzee sitawezana naye kwa sababu mimi ni mtu mwenye huruma sana yani. Sasa nilipoona huyu mzee sitawezana naye nitafanyaje? Ujue nikaanza kuwaza sana yani, hivi mimi nitafanyaje yani ili kumtoka huyu mzee, yani hali mimi yani nitoke hii, mimi nitafanyaje sasa? Na umri wangu sijui nifanyaje. Kwanza nikaanza hata kujinyonga tu, bora nife nimkute baba yangu kule. Lakini nikasema kwa nini nijinyonge sasa, au kwa nini, na huyu ni mtu kama mimi. Bora tu kama ananiua kiuchawi aniue tu fresh. Nikamwambia mzee, akaitika. Nikamwambia sasa mimi yani nimemfuata kinyonge ujue. Nikamwambia mimi maisha hapa mimi naona yananishinda. Nilivyomwambia vile akaanza kucheka. Unajua amecheka shehe.
Ni mwanaume lakini akacheka hadi akapiga makofi kabisa hivi. Kana sasa huyu mtu vipi huyu? Yaani mimi namwambia kitu afu yeye anacheka afu anapiga kabisa makofi yani. Mimi nikamwambia sawa, nikaondoka zangu pale. Nikasema sasa huyu hatakiwi nimwage, natakiwa nitoroke hii sehemu sasa.
Yaani alivyocheka tu hakukujibu kitu chochote.
Hakunijibu chochote na mimi sikajaongea naye chochote. Akasema sasa hapa itabidi nitoroke. Afu nyumbani hawajui niko wapi. Akasema hapa natakiwa niondoke, yani chapu kwa haraka. Mimi nikajiandaa. Nimemsubiri kabisa hayupo. Kasafiri. Sasa mimi nikajiandaa freshi, nikachukua nguo zangu, nikachukua manini yangu yote, nikaondoka pale. Sasa nilipoondoka pale mimi mwenyewe kikawaida sana nyumbani kule kwa mama. Nimezoea yani nyumbani nikifika tu, kwa mfano nikikuta wanja mchafu pale, maeneo machafu lazima nisafishe. Sasa mimi nikaanza, nimefika nyumbani sasa nasafisha nini, si unajua? Sasa kuja kushangaa naona tena yeye anatoka na anajifunga kitaulo chake fulani hivi asubuhi.
Anatoka huyo mzee.
Anatoka tena yule mzee pale ana brush meno. Yaani unajua imenishangaza ile.
Yaani ulivyoondoka ulifika kabisa nyumbani, unaona kabisa hapa ni nyumbani na umekuta ndugu zako.
Nikaona pale nyumbani sijakuta kwamba nimekuta ndugu zangu hivi. Hapana. Yaani nimeondoka pale nikaona tu nimefika tu nyumbani.
Yaani kabisa unaona ni mazingira ya nyumbani, nyumba yetu hii.
Yaani ni mazingira ya nyumbani, nyumba yetu. Mimi si unajua pale nyumbani mzee si unajua kafa, afu mamangu pale hayupo. Yaani tunaishi wenyewe sasa kibachera.
Ulikuwa unaishi na nani hapo sasa nyumbani?
Hapo nyumbani sasa nilikuwa naishi na blaza. Sasa blaza kule kwa blaza bado sijafika, maana na mimi na kinyumba changu huku tumejengewa na mzee. Sasa nikashangaa mimi nimekuta pale kwangu ni pachafu. Sasa nikaona nifagie. Sasa nikaanza kufagia hivi. Nashangaa sasa yule anatoka na kitaulo chake huku ana brush meno, huku anacheka. Mimi mwenyewe ujue shehe ile hali, kambia hapa vipi sasa hiki? Kwa nini na mimi nimepanga kabisa kuondoka? Akaja sasa akanambia wewe bado ni mtoto sana.
Kwambia wewe.
Yaani bado sana, bado. Akaambia mimi nina uwezo mkubwa, yaani naweza nikaingia kwenye akili yako afu nikakuendesha hivi hivi usijue. Kabisa mzee, kumbe si bora niue tu tujue. Akasema hutakiwi kufa wewe. Kaambia sawa. Nimetulia sasa pale. Nimekaa, ikafika tena usiku. Ilipofika ule usiku mimi nimelala zangu tap na mtoto wake, ana mtoto wake wa kiume, anasema yeye ni mdogo sana. Nimelala hivi. Sasa nikashangaa mimi nimefunga milango. Huwezi amini, yani milango ile nimeifunga hivi kabisa, najua milango nimeifunga. Nikamuona ndani chumbani kwangu mimi, yani nikamuona ndani chumbani kwangu.
Huyo mzee.
Huyo mzee anapuliza yani kama moto yule, anapuliza hivi. Alafu moto unaruka hivi. Unaruka hivi.
Yaani anapuliza nini au kuna kitu anakipuliza ndio kinakuwa kinatoka moto?
Yani kuna kitu yani anapuliza hivi, yani akipuliza hivi kanatoa kama moto fulani hivi. Sasa mimi kanishangaza. Hii ni ndoto ama ni kweli? Hapo pale kichwa kinauma. Yaani kumbe pale ameshaniingia wapi kichwani? Sema na mimi kidogo afadhali mwili wangu kidogo na mimi una vitu fulani sasa hivi kama tunashirikiana sasa na mimi ndo nikapata ile nguvu ya kunyanyuka pale.
Na wewe una kauchawi uchawi ambapo alikufundisha yeye mwenyewe.
Yani tuseme Sasa mimi niliponyanyuka pale nikanyanyuka hivi, nikataka kumshika hivi. Nimeshika tu ukuta. Tip. Kuangalia milango imefungwa tu fresh. Nikasema sasa ngoja mimi.